Nitasimama kwa maombi, nitasimama, nitasimama kwa maombi, nitasimama, nitasimama, nitasimama kwa maombi, nitasimama, nitasimama kwa maombi, nitasimama, oh, nitasimama, nitasimama kwa maombi, nitasimama. Ujumbe wetu unasema uvumilivu. Uvumilivu. Andika kichwa cha somo kinasema uvumilivu. Kuna wengine wananisikitisha, yaani utazani wapo kwa Kalimanzira, hawaelewi gari linatoka Mbagala linaenda Gongo la Mboto, wao hawaelewi. Unapokuja kanisani, my friend, njoo kama ambao umekuja kanisani. Bwana asifiwe. Usisubiri kuombewa. Hiki ninachokihubiri ndo maombi imeshaanza. Kupitia hiki Mungu anaenda kukusaidia. Sasa lazima uwe na sehemu ya kunukuu, ya kuandika. Halo. Bwana asifiwe. Kwa mganga hauendi na chochote, unaenda na pesa tu. Ila kwa Mungu lazima uwe na sehemu ya kuweka kumbukumbu. Na ndio maana Biblia ina kitabu cha Mwanzo, ina kitabu cha Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Mungu naye aliweka kumbukumbu. Kwa hiyo lazima tuweke kumbukumbu. Sema amen. Kupitia hiki ninachokuhubiria, ipo siku kitakusaidia, kisipokusaidia leo. Ni muhimu sana. Na Wakristo wengi au watu wengi wanaomjia Mungu kanisani wametengenezwa hivyo. Hakuna haja ya kuandika, hakuna haja ya kuwa na rekodi za kurekodi. Lakini nataka nikwambie hapa, lazima uwe na sehemu ya kunukuu ili Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wetu unaitwa uvumilivu. Uvumilivu. Wakati naomba jana ofisini, nikapata ujumbe huu kwamba niwaambie watu mambo ya kimungu yanahitaji uvumilivu. Mwambie mwenzako mambo ya kimungu yanahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya uvumilivu, uvumilivu maana yake ni kungojea, ni kuwa na subira. Penye subira kuna uvumilivu, penye kungoja kuna uvumilivu. Kwa nini nimekuja na hili somo? Na leo nataka nihubiri taratibu kabisa na upate kunielewa. Watu wengi wanamwendea Mungu, watu wengi wanamtafuta Mungu, watu wengi wana changamoto zinawafanya wamtafute Mungu, lakini katika kumtafuta Mungu hawana kitu kinachoitwa subira. Mungu ana mfumo, Mungu ana utaratibu, Mungu ana kanuni, Mungu anajua mwenyewe nini akifanye kwako kwa wakati gani na kwa siku gani. Hakuna yeyote anayeweza kumlazimisha Mungu afanye. Unapoona jambo limefanyika kwenye maisha ya mtu, maana yake ni mapenzi ya Mungu ameamua afanye, wala hakuna anayeweza kuhusika kufanya hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi wanapomjia Mungu wanakuja na mfumo wao, wanakuja na utaratibu wao, wanakuja na mawazo yao, wanataka Mungu afanye kwa namna wao wanavyotaka Mungu afanye. Wanataka Mungu afanye kwa jinsi wanavyowaza. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukitaka Mungu akusaidie, usije na utaratibu wako. Wewe njoo ukiwa hujui chochote, ila sema tu ninachojua Mungu anaenda kunisaidia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninasikiliza watu wengi, mtu mwingine anakuja anakuambia, mtumishi, naomba uniombee sasa hivi, sasa hivi ninapozungumza, baba mtoto wangu anipigie simu sasa hivi. Sasa umekuja kunilazimisha. Au mwingine anakutumia message anakuambia, mtumishi, naomba sasa hivi ingia kwenye maombi, hali ni hatari, niko vibaya.
Yaani niache kama naendesha gari nipaki sasa, nianze kusema Yesu msaidie mama fulani, au kama nakula chakula kiwekwe pembeni nianze kusema Yesu mama fulani.
No, Mungu hii itakusaidia. Ukielewa hii haitokupa shida kabisa. Utakuwa na tumaini. Mwenye uvumilivu ana tumaini, kwa sababu huwezi kuvumilia kama huna tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Halo? Watu wengi wamepishana na miujiza ya kimungu kwa sababu ya kutokuwa na nini? Na uvumilivu. Watu wengi sio wavumilivu. Nataka nikwambie, yeyote unayemwona leo aliyepita mikononi mwa Mungu, aliyefanikishwa na Mungu, aliyesaidiwa na Mungu, aliyetetewa na Mungu, ukimuuliza vizuri atakwambia msingi mkuu uliomsaidia mpaka akafanikiwa ni nini? Majibu yako kwa Mungu yapo, sina mashaka na hilo. Uzima wako kwa Mungu hupo, sina mashaka na hilo. Uponyaji wako kwa Mungu upo. Watoto wako unatafuta watoto upo. Utajiri wako kama unautafuta upo kabisa. Lakini shida inakuja kwenye jambo moja, uvumilivu. Na Mungu mara nyingi anawatafuta watu wenye kuvumilia. Na ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, Yesu akasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayeokoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwenye safari ya imani kuna namna ambapo unafika sehemu unaamini, lakini inafika sehemu shetani anaondoa ile imani, anaondoa lile tumaini. Sasa Yesu yeye anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia katika nini? Atakayevumilia kwenye kumtafuta Mungu, atakayevumilia kwenye maombi, atakayevumilia kwenye kuamini, atakayevumilia ukiwa na mwendelezo wa kumtafuta Mungu, Biblia inasema lazima utamuona. Bwana asifiwe sana. Biblia haijawahi kusema uongo. Umeme umerudi tena. Biblia haijawahi kusema uongo, Biblia kabisa. Biblia inasema hakuna aliyemtumaini Bwana akaaibika. Halo? Halo? Kama ni aibu imekukuta na unamtumaini Mungu, ni aibu ya muda. Unaihesabia siku, unaihesabia mwaka, lazima hiyo aibu itaondoka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hakuna aliyemtumaini Bwana akaaibika. Hayupo kwenye Biblia. Hakuna hata kwenye ulimwengu huu anayemtumaini. Tatizo la wengi, nilishawahi kufundisha kipindi cha nyuma, nikafundisha kwa habari ya roho ya kufanyaje? Roho ya kukata tamaa. Hakuna jambo baya kwenye maisha kama kukata tamaa. Ukishakata tamaa, uvumilivu umeishia pale. Hata tukiingia kwenye maisha ya kawaida, kama ni mwanamke umeolewa, kama ni mwanamke una ndoa, hauna uvumilivu kwenye ndoa, hiyo ndoa lazima itakufa. Sema amen. Ndoa yoyote inahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna makwazo, kuna wakati wa njaa, kuna wakati wa makwazo, kuna wakati, kuna mambo, maisha hayako sawa, yani hayako tambarare. Maisha, Waingereza wanasema kuna upside down, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kuinuka, kuna kuanguka. Ndivyo maisha yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kwenye ndoa, kama mke au mume ana uvumilivu, ile ndoa haiwezi kudumu. Kinachotakiwa kwenye ndoa, kitu cha kwanza ni uvumilivu. Sema amen. Sema amen. Na nataka nikwambie, kwenye dunia hii kuna watu ambao hawapishani. Kwa nini lazima mpishane? Kwa nini mnapishana? Kwa sababu moja tu, wewe na mumeo, wewe na mkeo ni binadamu. Sasa kama huna uvumilivu, ndoa nyingi leo zinavunjika, kwa sababu ndoa za mama zetu za miaka hiyo 70, 60, 50, 80, walau 90, hata 2000 hapo, watu walikuwa na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa na uvumilivu. Kwani hapa siku na mama umeolewa na mwanaume ukamkuta analala chini, si ulivumilia? Si unavumilia? Okay, tuje kwenye kizazi hiki.
Kwanza binti akishajua unalala kwenye mkeka, imeisha. Hawezi kukubali. Kwa nini? Kizazi shetani ameondoa roho ya uvumilivu. Walio wengi wanataka vitu vilivyoisha. Lakini nataka nikwambie, mafanikio yoyote unayoyataka yanahitaji uvumilivu. Kwenye biashara unahitaji uvumilivu. Unapoona mtu ameshakuwa na duka kubwa, hajatumia njia za panya, maana yake huyo mtu amevumilia mengi. Unapoona mtu amedumu kwenye kilimo, maana yake huyo mtu amevumilia mengi. Unapoona mtu amedumu kufanya kazi moja, amevumilia mengi. Bwana asifiwe. Baba yangu mzazi alikuwa ni mwalimu mstaafu. Ana miaka karibia 15 mstaafu. Nikiangalia maisha ya zamani ya walimu yalikuwa ni maisha ya uvumilivu, tofauti na sasa hivi. Tofauti na sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Mwalimu alikuwa na uwezo wa kuendesha baisikeli kutoka Tegeta anakuja kufundisha Tazara. Inawezekana kabisa. Sinawezekana? Bwana asifiwe. Maisha sasa, wanapovumilia, unapoona mtu mpaka inafika sehemu anastaafu, anapewa pensheni zake, maanake huyo mtu alivumilia. Halo, nazungumza na mtu. Sasa dunia ina matatizo. Kwa nini nimelihubiri hili somo? Kuna watu kabisa mko hapa, lengo lenu ni moja tu, kwamba Mungu, yani umekuja ukishapona shida yako, habari za Mungu hazimo tena, hazimo. Ndio maana kuna mtu nilimwombea, alikuwa inaonekana ana imani, miezi 4 anafululiza kanisani, usingekosa ibada. Sasa alichotegemea sicho kilichotokea, manake tumaini lake likaishia pale. Mpaka saa hizi huwezi kumuona anakuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako ni miongoni. Muulize wewe ni miongoni? Hawezi kujibu, hawezi kujibu. Ila mimi najua asilimia kubwa ya watu wanaokuja hapa hawapendi Yesu. Wanapenda kupona warudie maisha yao. Lakini ni matumaini ya Yesu kwamba unapokanyaga kwenye nyumba yake, cha kwanza ubadilike. Kabla ya kutaka kile unachokitaka, kabla ya kupata kile unachokitaka, lazima ubadilike. Na Mungu anahitaji kabisa mabadiliko. Sasa watu wengi hawana uvumilivu, wanatamani wafike leo, watendewe leo na waache kuja kanisani leo. Wakati mwingine Mungu anataka kutengenezea uvumilivu ili hata ukifanikiwa usije ukamwacha. Sawa? Na ukitaka umjue mtu kwamba anampenda Mungu kweli, ajibiwe hilo ambalo limemleta, ndio utamjua. Ukiona mtu amejibiwa na akaendelea kuja, alikuwa anampenda Mungu. Sema amen. Sema amen. Mungu atusaidie. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22. Tusome hapo, kuna kitu Mungu anataka tusaidie. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Hello. Uvumilivu unakufanya Mungu akuamini. Mungu hajawahi kuamini mtu ambaye sio mvumilivu. Uvumilivu unatengeneza msimamo. Mtu mvumilivu ana msimamo, ila mtu asiye mvumilivu hana msimamo. Hata leo akiambiwa kuna nabii anaombea kwa kuogesha maziwa ya upako, anaenda, si ndio hivyo? Si eti anaenda kwa sababu nini? Sio mvumilivu, ana msimamo. Kama huna uvumilivu, hauna msimamo. Bwana asifiwe sana. Sijui unanielewa kitu ambacho nazungumza? Watu
Wengi wamepishana na Mungu. Na nakusihi sana mtu wa Mungu kuwa makini, kwa sababu ndo unazidi kukua, umri unasogea hivyo, yani ulivyo hivyo wewe unayenisikia, hautakuwa kwa kurudi nyuma, hautakuwa kwa kurudi utotoni, unakuwa kwa kuelekea uzeeni. Bwana asifiwe. Sasa kama unaelekea uzeeni, lazima uwe na stamina ya kuvumilia mbele za Bwana. Mungu anahitaji watu ambao wana msimamo. Siku moja nilipata ufunuo, kuna watu ambao anaweza kakaa kanisa fulani, kaomba kaomba miaka miwili hajapata majibu. Na ni kanisa la Mungu. Mimi nazungumzia makanisa ya kimungu, sizungumzii makanisa ya asali za upako. Hayo mimi sizungumzii. Sizungumzii makanisa ya kuchoma mishumaa ili ufanyiwe maombi. Sizungumzii makanisa ya maji ya ubavuni mwa Yesu. Sizungumzii hayo. Sizungumzii hayo. Mimi nazungumzia kanisa lenye nguvu halisi ya Mungu, na Mungu anaposhuka anahudumia watu. Sasa kuna watu wanaweza wakakaa kwenye ile madhabahu miaka miwili, anaona mbona shida iondoki, anasema wacha nihamie ng'ambo ya pili. Siku nahamia ng'ambo ya pili, malaika ndiko anakoleta majibu. Sema amen. Malaika anashuka hupa, anaanza kuuliza, fulani yuko wapi? Amekaa sana hapa, amenililia sana. Anakutafuta huko tena, umehama. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, maisha ni nini? Maisha ni foleni, inasogea taratibu. Zamu yako ikifika inafika. Na kila mtu hapa ana zamu yake ya kupona, ana zamu yake ya kubarikiwa, ana zamu yake ya kumuona Mungu. Ila sasa issue ipo kwenye kuisubiria zamu. Issue ndipo inapotokea. Hello. Ndio maana Daudi akasema wamtumainio Bwana ni kama. Sasa alichokuwa anaimaanisha maana yake wenye uvumilivu. Huwezi kumtumaini Mungu kama una uvumilivu. Sasa Mungu kila siku, ngoja nikwambie, toka mnapoingia ibada inaanza saa ngapi? Saa 4 ka uliyekuja saa 4 na dakika 1 huna fungu lako. Yaani huo ndio ukweli kiroho. Kwa sababu tunaposema 4 kamili na tukalitangaza, malaika anayachukua anapeleka kwa Mungu, anasema pale Zogwali kuna watu wa Mungu wanamwabudu Mungu, wanahitaji majibu kuanzia saa 4. Yaani unapofika tu tayari malaika ameshachukua roho. Kuna fulani fulani. Okay, wangapi mmefika saa 4 kamili? 4 kamili ulikuwa umeshafika. Anyway, umefika 4 kamili na kurudi huku nyuma 3 2. Sasa unakuta malaika akishachukua ile roho, ibada inapoendelea tayari anajua leo ni yupi anatakiwa aondoke na majibu yake. Anajua. Sema amen. Sema amen. Na kila mtu kwenye ulimwengu wa roho au kule mbinguni, kila mtu kuna kitabu ambacho kimeandika majibu yako na siku yako. Kama ni mwezi wa 8 tarehe 30, imeandikwa kwamba tarehe 30 huyu mama atatoka kwenye kifungo fulani, amegonga muhuri, amemaliza. Sasa issue inakuja kwenye kuvumilia. Umekaa unaona, ngoja nibadilishe style. Kwa sababu siku hizi pia maombi watu wanabadilisha gia angani kwenye maombi. Sema amen. Yaani kuna watu hapa mnafahamu wachungaji kuliko kitu chochote. Unamfahamu mchungaji kuliko Mungu. Umetembea hasa, mwingine anakuambia mchungaji, mimi nimeombewa kasoro kuwa na kipara tu. Maana kila mkono umeingia pa pa pa, lakini matatizo yako pale. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiona unaombewa sana yatoke, Mungu anataka uokoke usimame. Sema amen. Hello. Ukiona mambo hayaendi, mrudie Bwana aliye hai. Mkubali yeye, mambo yataondoka. Muulize mwenzako una uvumilivu? Mwingine yuko hapa lakini anawaza sema kesho chimbo lingine liko wapi? Namsikia kuna jamaa ameibuka yuko Kibaha, zamu hii ni ya Kibaha sasa. Hiyo haikusaidii sana ndugu yangu. Na katika nyakati hizi mbaya ambao mko hapa, mimi nataka niwaambie ukweli. Usiende kwenye madhabahu bila kujihakikishia. Halo?
Sivyo utazoa matatizo. Madhabahu hizo unazoziona zimeshabadilika, nyingine sio za kimungu, na kueleza ukweli, nyingine ni za waabudu mashetani. Sasa wengine wameabudu majini na mapepo, wameshindwa kujificha, wamejitolea. Mtu ametokea wazi. Kuna mtumishi mmoja anasema ili ufanikiwe lazima uchinje. Ana ibada ya kuchinja kanisani kwake, wanachinja mbuzi. Anasema kwenye Biblia watu walichinja. Kwenye Agano Jipya hatuhitaji damu ya mtu, hatuhitaji damu ya mnyama. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Kitabu cha Ufunuo 12 anasema hatimaye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunayoshinda umaskini kwa damu ya Yesu Kristo. Tunayoshinda mateso kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavishinda vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna damu ya mbuzi wala ya nani ambayo inaweza ikanena juu ya maisha yako, bali ni damu ya Yesu pekee. Ukiona mtu anakuagiza kuku, anakuagiza mnyama, huyo bado yupo kwa upande wa pili wa shetani, hajatoka. Lakini leo kuna watu wanaenda pale na analitumia jina la Yesu. Kwa maana Yesu akasema shika sana ulicho nacho. Unashikaje ulicho nacho? Kwa uvumilivu. Hello? Rudia tena kumwambia mwenzako uvumilivu ni muhimu. Ndio maana mimi ukinijia kwa haraka nikaona una uvumilivu sikuombei. Nakwambia nenda kwa Mungu anayeharakisha. Mungu huwezi kumpangia. Sawa? Mungu anajua. Kuna watu leo kabisa najua Mungu atawafungua. Lakini kuna watu wengine mpaka Mungu ameiona mbegu ya uvumilivu. Ipo hii mbegu ya uvumilivu. Bwana asifiwe. Okay. Ibrahimu alipoambiwa, alipotokewa na malaika akamwambia majira kama haya mwaka kesho utakuwa na mtoto. Hivi unadhani muda huo tumbo liliingia, tumbo likawa kubwa la Sara na akajifungua pale pale? Alisubiri miezi mingapi? Miezi 9. Mungu atusaidie sana. Lazima tujifunze kuwa uvumilivu. Kwenye maisha lazima tuwe uvumilivu. Na ndio maana watumishi wengi wamekwenda kuabudu mapepo, wamekwenda kwenye nguvu za Freemason kwa sababu ya kutokuwa uvumilivu. Uvumilivu uliwashinda. Ni kweli Mungu anamjua, Biblia wanaijua, kufunga wanakujua, kuomba wanakujua, lakini mambo hayaendi. Kuvumilia imeshindikana, anaamua aende njia ya pili. Hello. Bwana asifiwe. Ndugu yangu nataka nikwambie, usinione hapa mimi nimefanyaje? Nimevumilia. Bwana asifiwe. Nimefanyaje? Nimevumilia. Kuna mengine naanza kuyakumbuka taratibu niliyopitia kwa kuvumilia. Mswahili anasema mvumilivu ura haraka haraka. Sasa utachagua wewe, ule mbivu uvumilie au uwe na haraka haraka afu baraka hakuna. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, wewe usipende mafanikio ya haraka. Mtu anayependa mafanikio ya haraka, uvumilivu hamna, si ndio hivyo? Hata akisema mtoe mke, mtoe mtoto, anaweza kufanyaje? Kamtoa kafara. Cha kwanza kwenye maisha, rizika na ulicho nacho. Halo? Heshimu ulicho nacho hata kama hakikutoshelezi. Kivumilie wakati huo unamuomba Mungu. Mungu ana uwezo wa kuleta hatua mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu atusaidie. Uvumilivu ni msingi wa maisha. Uvumilivu ni ushindi. Mimi nilikuwa nakaa ndani na sijui kama mimi nishawahi kulaga ugali na chumvi. Hivi ni vitamu? Ugali na chumvi, yani unachukua papo, unachukua chumvi ti ti ti. Ah we, hizo ni njaa. Kama unakula ugali na chumvi na kuombea leo Mungu akutoe. Hakuna raha ya kula ugali na chumvi wewe. Haipo. Bwana sio sana. Ugali na chumvi. Wakati mwingine sasa kwa sababu nakoroga uji, lakini ule uji hauna sukari. Ona nasonga ugali na ulazo unakuwa mgumu. Kwa hiyo asubuhi nakoroga uji, nachukua ugali na kula ugali, na kunywa na nini? Na uji.
Mlango utafunguka. Na Mungu akishafungua hakuna wa kufunga. Mungu akishakuinua hakuna wa kukushusha. Mungu akupe neema ya kuvumilia kwa jina la Yesu. Majibu yako yapo kwenye uvumilivu. Bwana asifiwe. Na kuna watu hapa tulianza nao toka Januari tuko nao. Sasa hivi ndio mambo yao yanaanza kufanyaje? Kubadilika. Sasa nawauliza, je, mungeachia njiani? Kuna wengine hapa Mungu amekusudia mwezi wa 11, wengine Mungu amekusudia mwakani mwezi wa 3, wengine mwakani mwezi wa 2, wengine mwezi ujao mwezi wa 9. Lakini kwa sababu ya kutokuvumilia unasema, mbona nimeenda hakuna mabadiliko, naacha kabisa mimi. Kuacha kwako ndio kukwama kwako. Jina la Bwana barikiwe sana. Kitabu hiki nimeenda taratibu kwa makusudi. Kitabu hiki cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri, itakusaidia. 6:13 Biblia inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, sema ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Mstari wa 15, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Ibrahimu alipopata ile promise, kwa kuvumilia kwake akaipata. Yusufu wakati anaota ndoto ya kwamba yeye ni mtu mkubwa, kwenye kitabu cha Mwanzo 37 na kuendelea, ilimgharimu miaka 23 kuja kuwa waziri mkuu Yusufu. Ilimgharimu miaka mingapi? Alianza kuota ndoto akiwa na miaka 17, wakamuuza utumwani. Ilimgharimu hapo katikati, bila uvumilivu Yusufu ndoto isingetimia. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bila uvumilivu mwaka wa kwanza, lakini anaikumbuka ndoto, wa pili, wa 10, wa 15, mpaka inafika sehemu kama anakwenda kufa sasa, anafungwa, lakini uvumilivu ulikuwa ndani yake. Wakati ulipofika, ukivumilia, wakati wa Mungu ukifika, namna ya kutoka anajua Mungu, wewe hujui. Sema amen. Njia itakayokufanya uchomoke kwenye mateso anaijua Mungu, wewe hujui. Ila kinachotakiwa kwenye maisha yako ni uvumilivu. Pokea uvumilivu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata kwa mabinti, vumilia. Usianze kusema umri unaenda siolewe, atakaye kuja tu huyo huyo. Ni kukosa direction. Ndio maana unaweza ukaolewa na mtu asiye wa kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haujafanyaje? Haujavumilia. Si ndio hivyo? Matokeo utayaona baadaye. Matokeo unaweza usione leo, lakini utayaona. Kwa mabinti sasa, nazungumza na mabinti hapa. Ndio maana wengine unaweza iko hivi, si kwa ubaya, ila kuna watu ambao mko hapa, ulikuwa Mkristo ukolewa na Muislamu, mwingine ulikuwa Muislamu ukolewa na Mkristo. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Nini kinasababishaga hii hali? Uvumilivu hamna. Yeyote tu, la msingi ni mwanaume, yeyote tu, yeyote tu. Acha yeyote, wewe sio mvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana siku nilikuwa namwambia kijana hapa, namwambia wewe, ili ufanikiwe kwenye maisha yako unahitaji nini? Uvumilivu. Na usitamani maisha ya mtu. Hello? Vumilia. Narudia tena, vumilia. Ujumbe nimehubiri kwa upole sana, lakini Mungu ananisisitiza nikwambie vumilia. Acha kurukaruka na kona kona, vumilia. Muujiza wako upo kwa Bwana, vumilia. Mungu aliyenitokea atakutokea na wewe, vumilia. Hello? Hello? Ilifika sehemu nikasema kiukweli kuna sehemu kwenye hatua ya kibinadamu ikifika unasema sasa hata Mungu anaona. Hapo sasa ukishasikia mtu anaitoa hiyo kauli kwamba hata Mungu anajua, Maana huyu mtu yuko mbioni kumsaliti Mungu. Kweli uongo? Hata Mungu anajua mimi nifanyeje. Sio kwamba Mungu hajui. Mungu hajui. Mungu anachojua, anajua uvumilivu tu. Mungu akitazama, anatazama uvumilivu tu. Ndio maana mvumilivu wa kwanza ili tupate ukombozi ni Yesu Kristo. Alivumilia msalabani. Wakati anateswa, anatemewa mate, wanamziaki wakampiga kwa taji ya miiba, wakampiga misumari. Yesu akavumilia ili tupate ukombozi. Mimi na wewe lazima tuvumilie ili tupate ahadi za Mungu alizotuahidia kwenye maisha yetu. Kama Mungu alikuahidi atakuponya, atakuponya. Kama Mungu aliahidi utabarikiwa, utabarikiwa. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Kama ndio hapo Habakuki. Kwenye kitabu cha Habakuki namaliza sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema ijapo kawia ingojee. Ukisoma hapo, ukisoma kuanzia juu mstari wa kwanza, anazungumza kwa habari ya ndoto. Maana ndoto hii ni kwa wakati ulioamuliwa na nani. Ijapo kawia ingojee. Tunapoomba Mungu kuna wakati wa kungoja majibu. Sawa? Hello? Sawa sawa, unaenda kuomba kazi. Ukishapeleka maombi ya kazi unasubiri majibu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Uende ukaenda siku hiyo na ukaambiwa kazi umepata, mwingine ukaambiwa rudi baada ya wiki, mwingine baada ya mwezi. Sasa hata Mungu ndivyo alivyo. Unahitaji kumpa nafasi ili apitie hoja zako vizuri, kisha akupatie majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana imani ulio nayo, imani ulioamua kwamba wacha niende nikamtafute Mungu, hiyo hiyo imani isiondoshwe na kitu chochote. Ushikilie hiyo hiyo imani. Wakati unafika ambao majibu yako utayapata tu. Na Biblia inavyosema sasa iko hivi. Ninapozungumza hapa majibu tayari yameshaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Ila yameachiliwa, lakini Mungu bado, Biblia inasema toka pale unapokuwa unaomba, ukiomba tu Mungu tayari amekujibu. Lakini namna ya kulipata jibu ndio kuna kazi. Sawa? Majibu yapo, maana Mungu alisema nimewapeni mamlaka yote. Majibu yapo na yako madhabahuni tayari. Namna ya kuyachukua ndipo hapo panapohitajika uvumilivu. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amina tena. Sema Yesu nisaidie. Naomba uvumilivu. Nipe uvumilivu kwa jina la Yesu. Na huu uvumilivu wa kimungu, uzuri wa Mungu ni kwamba anaposema atakayevumilia mpaka mwisho, manake kabla ya kutoka kwenye dunia hii lazima uyaone mema ya Mungu. Sawa? Halo? Nikupe mfano wa mwisho. Si mnazisikia habari za kina Shadraka, Meshaki na Abednego? Tanuru la moto limewekwa tayari. Nebukadneza anawaambia kama mkikubali kusujudu hii sanamu, mimi nitawasamehe. Wao wanamjibu, wanamwambia Mungu tunayemtumikia tunajua anaweza kutusaidia. Manake wale watu walikuwa na subira, wanasubiri kuona nini Mungu anafanya. Na Mungu na mwenyewe ni kama waoni. Yaani ni hatari moto huko pale. Na ndio maana akasema Mungu anapoamua kufanya jambo haujui atapita njia gani, atatumia kitu gani ili kukuponya. Sema amen. Wakati moto unawaka wakawachukua, Mungu yupo anawaangalia. Wakawachukua wakawafunga, Mungu yupo. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wakawadumbukiza, Mungu yupo. Halo. Hivi wewe unadhani Mungu alikuwa anashindwa kusema, yani Mungu alikuwa anashindwa kuzima ule moto? Ila moto ukuzima, wakauweka ndani. Kule kule ndani moto una ila wao walipoingia, Biblia inasema yani ilikuwa kama sehemu yenye kiyoyozi, kama Mbeya, yani kama umewekwa Mbeya wakati wa baridi. Moto nao, yani wao wapo tu wanashangaa, hii ni nini tena? Mungu akatokea katikati ya nini? Ya tanuru, atakayevumilia mpaka mwisho. Wao walikuwa na tumaini mpaka hatua ya mwisho. Wanasema hata kama tunaingia kwenye moto, lakini Mungu bado yupo, atatusaidia.
Mungu ana uwezo wa kukutokea pale ambapo udhani kama atakutokea. Kuwa na tumaini la namna hiyo na Mungu atakusaidia. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maisha, nikuone wewe maisha. Imba kiu we, kiu ya, imba kiu mama, imba kiu baba, kiu ya Yesu, kiu ya Bwana Yesu, nikuone Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, imba kiu baba, kiu ya Yesu, kiu ya Bwana, imba kiu wewe, Bwana Yesu, maisha, Bwana Yesu, Bwana Yesu, imba kiu wewe, kiu ya, imba kiu wewe, imba kiu mama, imba kiu wewe. Ora baba baba sekere baba, ora baba ora baba baba, ora baba ora baba baba, shandara baba, ora baba, ora baba, ora baba, akara baba baba, ora mama mama shandara baba shekere baba, indara mama mama shandara baba shekere, rikama mama ndoro baba shetere bebe, indara mama morikara baba shakababos. Yes, Lord, we thank you, Father. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maisha, nikuone wewe maisha. Imba kiu wewe, kiu yangu, imba kiu baba, kiu yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Chukua sadaka yako. Naomba unisamehe hata kama nina dhambi. Fanya haraka. Inua sadaka, inua zaka yako juu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wameleta zaka zao kutoka kwenye vyanzo vya mapato yao. Ninawaombea baraka, ninawaombea neema, ninawaombea kibali, ninamkanyaga yule alaye, ninamvunja na kumharibu katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea ushindi. Hata wewe uliyeleta sadaka asubuhi ya leo, ninakuombea kwa habari ya sadaka yako. Bwana akutokee na kulinde na kukuongeza maradufu, akaikumbuke familia yako, akakumbuke maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Amen. Tutoe sadaka.
Walipona Golgotha.
Kwa sadaka yako njoo utoe kwenye kikapu, kisha nitaiombea sadaka ya Injili. Ni nani kama wewe Bwana?
Ni kama wewe,
Ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana?
nani kama wewe,
Mwenye uweza kama wako nani?
nani kama wewe,
Oh, ninasema,
kuna mwingine kama wewe Bwana,
oh, ninasema,
kuna mwingine kama wewe Bwana,
oh, ninasema,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
oh, ninasema.
hakuna mwingine kama wewe.
Baba, asante katika jina la Yesu. Nabariki wote waliotoa sadaka hii ya kupeleka injili mbele. Kawabariki na kuwatokea kwa mamlaka jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, naomba unisaidie.
Ee Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, naomba unisaidie.
Shusha mikono yako, funika macho. Najisikia nifanye hii kabla ya kuendelea na maombi. Funika macho my friend, sikiza ninachosema. Kabla ya kuendelea na ninachotaka nifanye, kama uko hapa hujampa Yesu maisha, unatamani kuokoka kuwa miongoni mwa familia ya Mungu ya watu waendao mbinguni, ninaomba kama upo nyosha mkono wako hapo ulipo nikuombee. Kama upo nyosha mkono wako ili nikuombee. Wewe ambaye unasema nahitaji nimpende Yesu, niachane na anasa za dunia, niachane na mambo ya kidunia, niachane na mambo mabaya, nimpende Yesu, Yesu awe ndani yangu nami niwe ndani mwake. Kama uko mahali hapa nyosha mkono nianze kuomba pamoja na wewe. Wewe unayetaka kumpa Yesu maisha, nyosha mkono wako vizuri, usiogope, nyosha mkono. Kuna kitu Mungu anataka akifanye. Nyosha mikono, nyosha mkono wako unayetaka kumpa Yesu maisha. Nyosha mkono, nyosha mkono. Okay, hapo hapo ulipo rudia maneno haya, sema ee Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe.
Naomba unisaidie.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Futa majina kwenye kitabu cha.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake, na leo naokoka na kupa maisha katika jina la Yesu. Amen. Watu wote tunyoshe mikono juu, sema ee Yesu, niko tayari kufunguliwa, niko tayari kuwekwa huru, niko tayari Bwana, katika jina la Yesu. Sema ee Yesu, ombi langu ili nalileta mikononi mwako, naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana unijibu. Kama una ombi lolote mbele za Bwana, paza sauti yako, anza kuombea hilo ombi kabla ya kukuelekeza maombi kadha wa kadha ambayo tutakwenda kuyashughulikia mchana wa leo. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Lipeleke hilo ombi mbele za Bwana, lipeleke hilo ombi mbele za Bwana. Raba baba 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 raba kata raba baba baba yakata raba baba shaka raba ina raba baba baba saka raba ina raba baba ori baba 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 ori baba ori mama masaka raba. Omba, nataka kila mtu aombe, nipeleke hilo ombi mbele za Bwana. Iambie hiyo shida yako mbele za Bwana, iambie hiyo shida yako, iambie kwa jina la Yesu. Ewe mlima uliyekaa kwenye maisha yangu, ondoka. Kwa jina la Yesu. Baba tunakuita, Mfalme tunakuita kwa mamlaka jina la Yesu. Baba tunakuja mbele zako kwa mamlaka jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, anza kusambaratisha kila ufalme wote wa giza unaozingira maisha yako. Sambaratisha hizo roho zote, jitenge na kila nguvu zote za adui zinazofuatilia maisha yako, zinazoharibu maisha yako. Vunja na kuharibu kila vikwazo vyovyote, kila nguvu zozote iliyokushikilia kwenye maisha yako, iambie niachilie. Vunja na kuharibu, vunja na kuharibu roho
Za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma, zikatae kwa jina la Yesu. Kila uchawi na ushirikina unavunjwa kwa jina la Yesu. Raba baba baba baba, Bwana Yesu, navunja kila nguvu zote za adui zinazosimama Bwana kwenye hii madhabahu, zinazosimama Bwana kwenye hii anga, zinazosimama Bwana kwenye hii ardhi, zinazosimama Bwana kinyume na mapenzi yako, ninavunja na kuharibu, ninasambaratisha huo ufalme wote wa shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanyamazisha kimya kila roho zote za shetani zinazonena Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mateso yote, kila nguvu zote zilizopangwa kinyume na mapenzi yako Bwana, ninasambaratisha, ninaharibu Bwana, ninavunja Bwana, ninavunja Bwana, ninaharibu mitego yote ya adui Bwana aliyoitegea huduma hii, aliyotegea huduma hii, aliyotegea huduma hii, ninavunja Bwana, ninasambaratisha kila nguvu zote, kila nguvu zote wabaya Bwana, hata wanapojipanga hawana mamlaka, ninawakamata hao wabaya Bwana wanaojipanga ili kuharibu, ninawasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, ninaangusha Bwana hata dira zao, ninaangusha Bwana hata nguvu zao, ninadhoofisha Bwana hata nguvu zao kwa jina la Yesu. Hata vikao vyao wanavyovikalia Bwana ninavisambaratisha, havina mamlaka, havina mamlaka kwa jina la Yesu. Ninavunja Bwana, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninapiga Bwana mapepo yao, mapepo yao, majini yao, matambiko yao, dawa zao hazina mamlaka. Ninavunja, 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 vunjika, vunjika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ardhi Bwana, hata mkuu wa anga Razokwari, mkuu wa anga la Chanika, ninasema na wewe kwa jina la Yesu, lazima uachilie kazi ya Bwana iende, lazima uachilie waokolewe, lazima uachilie watu waokolewe kwa jina la Yesu. Bwana, ninasimama kwenye malango yako, malango yako Bwana yafunguka leo kwa jina la Yesu. Tenga na kila roho zote, roho za ukoo, roho za familia zinazofuata kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, ninazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja roho zote Bwana zikanyamaza kimya, roho zote Bwana zikanyamaza kimya, ninazivunja, ninaziharibu, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu. Moto wako Bwana usiwazima, uwake Bwana kwenye anga hili, uwake Bwana kwenye madhabahu hii, moto wako Bwana kutoka mbinguni ninauwasha, ninauwasha, nauwasha moto, moto Bwana, moto Bwana, kila sehemu moto, kila sehemu moto, mahali hapa moto kwa jina la Yesu. Yale mabaya Bwana yaliyopangwa Mfalme, ninasema kwa jina la Yesu hayatafanikiwa. Kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, nguvu yao inaharibiwa, nguvu yao inaharibiwa, nguvu yao inaharibiwa. Haribu kila connection zote za giza, piga mamlaka zote, piga roho zote, roho zote za kichawi, roho zote za kipepo, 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 roho zote za kipepo. Piga miungu yao, piga miungu yao, hiyo miungu, miungu ya kikabila, miungu ya kiukoo, miungu ya Chanika, miungu ya Dar es Salaam, inapigwa leo, inaharibiwa leo, inasambaratishwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa kupambana. Pambana kwenye maombi, pambana na swala lako, pambana na shida yako, pambana na changamoto yako, pambana kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto wa Bwana ushuke, moto wa Bwana utembee, moto wa Bwana ujidhihirishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kilichoshikiliwa kiachiliwe kwa jina la Yesu. Nami Bwana Yesu ninakataa Bwana kila nguvu zozote zinazokwamisha Bwana huduma za watu, zinazorudisha Bwana huduma nyuma, ninatangaza kwa jina la Yesu hazitafanikiwa kurudisha nyuma Bwana. Ninavunja Bwana, ninavunja Bwana, ninavunja Bwana, zinavunjika hizo nguvu za shetani, zinavunjika hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu. Moto unawaka, ninachunguza kwa jina la Yesu kila nguvu zozote za shetani zinazoliwa, nguvu zozote za kipepo zinazotenda kazi, zinazokutaka kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu, nami natangaza kama mtumishi wa Mungu, kila mtu aliyeshikiliwa na mateso, kila mtu aliyeshikiliwa na magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa, hiyo mizimu, hayo mapepo, hayo majini, hayo mateso, hayo magonjwa, hayo magonjwa, ninaita moto, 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 moto Kwa jina la Yesu, ewe uliyekamatwa na nguvu za kichawi, ewe uliyerogwa, uliyerogwa umwe, uliyerogwa usipone, uliyerogwa kwa jina la Yesu, wameweka vitu kwenye mwili wako leo vinachomoka. Acha kunishangaa, unashangaa wakati umekuja kuombewa. Acha kushangaa, funika macho yako. Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, anakufuata hapo ulipo. Tamaa, nasema kwa jina la Yesu, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, anaondoa gharama, anaondoa mateso, hayo mateso, hayo mateso yanatoka, yanatoka, toka.
Inua mikono yako vizuri juu.
Inua mikono yako vizuri juu.
Acha kushangaa. Alafu unanishangaa baadaye uje nikuombee, nitakufukuza. Nikwambia inua mikono, inua. Hiyo ni oda. Hiyo ni lazima. Utakiwa usikize ninachosema ndio utapona.
Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana. Kila aliyeshikiliwa, hewa aliyeshikiliwa, achiwa, achiwa, achiwa mara moja, achiwa kwa jina la Yesu. Umeshikiliwa na majini, umeshikiliwa na nguvu ya bahari, umeshikiliwa na majini maba. Usiku unaota unalala na wanaume usiowajua, usiku unaota unalala na wanaume. Ewe jini maba, popote ulipo, naita moto, naita moto, naita moto. Achilia ndoa za watu, achilia ndoa za watu, achilia ndoa za watu kwa jina la Yesu, upone. Baba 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 yanda makatarababu hindarabakaitarabakai hindarabosa.
Tulia, tulia, tulia. Ninaposema funika macho, na naomba huyo mama atoke nje, arudi alikotoka. Arudi alikotoka. Yule pale, yule ambaye ana mtoto yule, yule. Toa nje. Lazima ufuate ninachosema. Sio nyosha mikono funika macho, unaniangalia wewe, unijui. Mwacha asirudie tena. Ukiambiwa funika macho, umekuja kuombewa, mimi ndo nakuombea. Mimi ndo nakupa utaratibu ili upone. Unanishangaa. Funika macho yako sasa. Shika unapoumwa. Kama unaumwa shika unapoumwa.
Kwa jina la Yesu natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Upone, upone, kisukari ipone, kansa ipone, ukimwi upone, maumivu yapone, upone, upone, upone. Pita hapo ulipo, kuna watu unapona, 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 upone kwa jina la Yesu. Huyo ugonjwa ninauondosha, huo ugonjwa unatoka, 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 ugonjwa toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana,
Mwabudu Bwana leo.
mimi
Kuna watu mna shauku ya kupata nguvu ya Bwana. Tuabudu sasa, kuna kitu kinaenda kutokea. Kuna watu mnaenda kuongezewa nguvu ya maombi. Kuna watu mnakwenda kuongezewa nguvu ya kumtafuta Bwana. Ribabasaka.
uongezeke,
Kaji sinamkata sana.
uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
Holy Ghost.
wewe uongezeke.
Zidisha maombi ndani yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akukamate, akukamate ewe mwombaji, akukamate ewe unayetaka kumtafuta, akukamate. Roho Mtakatifu akukamate, Roho Mtakatifu akukamate, Roho Mtakatifu akukamate, Roho Mtakatifu akushikilie, ashikilie kinywa chako, ashikilie kinywa chako, ashikilie kinywa chako. Rababasa Rika baba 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 baba. Akukamate Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akukamate, Roho Mtakatifu akukamate. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanakamatwa na Roho Mtakatifu, kuna watu wanakamatwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Roho ya maombi inajaa, roho ya maombi inajaa, roho ya maombi inajaa, roho ya maombi inajaa, inajaa kwenye maisha yako, inajaa kwenye kinywa chako. Roho ya maombi, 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 roho ya maombi. Raka baba baba baba, rika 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 bo, rika bo, rika bo, rika bo, rabakatarabo, ribasakarabo, ribakarabakaira, ribakarabakaira, rimakarabakaira, rikarabakaita. Kwa jina la Yesu, roho ya maombi, roho ya maombi, Roho Mtakatifu, tembelea watu wako, Roho Mtakatifu, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako. Roho Mtakatifu, kamata watu wako, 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 ujawe na nguvu ya Bwana. Kuna watu wanajawa na nguvu. Kuna watu ambao wako tayari wanajawa na nguvu. Kuna watu wanaongezewa nguvu ya Bwana. Kuna watu nguvu ya Bwana inaongezeka. Kuna watu upako unaongezeka. Kuna watu roho anaongezeka. Kuna watu Roho Mtakatifu anaongezeka. Wanaongezewa nguvu. Nami nasema kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Utaomba mama, utaomba mama, utaomba mama, utaomba, utasema neno, utasema neno, utaora bakaita ori baba saka. Nasema kwa jina la Yesu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata kama ulikuwa huwezi kuomba, nasema utaomba, nasema utaomba, nasema utaomba, nasema utaomba, utasimama, utaomba, utaomba kwa jina la Yesu, utaomba kwa damu ya Yesu, utaomba kwa nguvu za Bwana, utaomba, utaomba, utaomba. Ah! Ah! Ori baba babosa, ori baba bosa, ori baba babosa. Uliye tayari Roho Mtakatifu anakushukia. Uliye tayari Roho Mtakatifu anashuka. Nasikia nguvu za Mungu zinashuka. Uliye tayari Mungu anashuka juu yako. Uliye tayari kupokea nguvu ya Bwana inashuka. Nasema Bwana anakujaza, Bwana anakupa nguvu, Bwana anakupa nguvu, Bwana anakupa nguvu. Akujaze, akujaze mafuta yake, akujaze Roho Mtakatifu. Kuna watu mnajaa leo, kuna watu mnajaa. Nasema jawa, jawa ufurike, jawa ufurike, jawa, jawa, jawa kwa nguvu za Bwana, jawa kwa neema ya Bwana, jawa kwa utukufu wa Bwana, jawa na Roho Mtakatifu, jawa na Roho Mtakatifu, jawa na Roho Mtakatifu, jawa, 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 jawa. Furika kwa jina la Yesu, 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 furika kwa jina la Yesu. Usijizuie, furika, furika, furika. Kuna kitu kinaingia leo, kuna kitu kinabadilika leo kwa jina la Yesu. Nasema furika, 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 nasema furika. Ujawe, ujawe na upako, ujawe na nguvu, ujawe na uwezo, ujawe na maombi, ujawe na neno, ujawe na neno. Neno lijae ndani yako, mafuta yajae ndani yako, upako ujawe ndani yako kwa jina la Yesu. Yesu, badilisha watu wako. Yesu, badilisha kanisa lako. Yesu, badilisha wana wako.
Upako unaingia ndani yako, kuna nguvu ya tofauti unaisikia. Roho Mtakatifu ameingia sasa. Roho Mtakatifu anaingia sasa. Roho Mtakatifu anaingia sasa. Roho Mtakatifu anaingia sasa. Habagui aliye tayari, aliyemwamini Yesu habagui, yuko tayari, yuko tayari. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Yesu anakubadilisha leo, Yesu anakubadilisha leo, Yesu anakubadilisha leo. Roho Mtakatifu, na mruhusu Roho Mtakatifu. Baba, naruhusu nguvu yako itembee. Baba, naruhusu nguvu yako itawale, itawale Bwana, itawale Bwana, itawale Bwana, itawale Bwana, itawale Bwana, itawale nguvu yako, itawale nguvu yako, itawale nguvu yako. Yeah! Yakatakata ikorobobobosa indarabakata ikandamabosa ikayandanamakaita yakatarababo
Rababosa yandarababo ikaramamando
yatamananamasika imaramakaita imaramakaita ribakarabosa mandorobokoria yanarabakaida rikandarababo indorimabo sandarababo indarimabo shenderibabo rekatosa ribasa. Hey. Yesu.
Yesu nisaidie. Yesu akukumbuke.
Yakatamasekariabosa yakamandorobokaitabo katika jina la Yesu.
Unayetaka kuja kujiungamanisha, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Sema neno juu ya sadaka yako na juu ya hitaji lako mbele za Mungu. Kama mpo muwahi ili twende kwenye hatua nyingine.
Rikamandorobosaikaramando.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, ula mama nipungue, wewe uongezeke. Mimi Bwana Yesu, mimi nipungue,
Shida ulionayo ilete madhabahuni pa Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Shakarabababo, shakarababosa.
Sisikie sauti za watu. Sema, Yesu, naamini ya kwamba leo mizigo yangu naiacha,
Mizigo yangu inaondoka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako nikubariki. Tuingia kwenye kuweka mikono juu ya watu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako waliohudhuria siku ya leo. Na waombea baraka, na waombea neema, na waombea ushindi, na waombea Bwana uweza wako uwe juu yao kwa jina la Yesu. Baba wasaidie, Bwana wapiganie, Bwana wape neema, Bwana wape kibali. Kila aliyefika hapa, Bwana Yesu, malaika zako wasimwache, aanze kuona mambo Bwana yanatendeka, aanze kuona ufungulivu kwa jina la Yesu. Tatizo moja baada ya lingine liondoke Bwana, liondoke Jehova, liondoke Masia, liondoke Mungu kwa jina la Yesu. Na waombea baraka wanapotoka hapa, Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen.
Tukae.